Mheshimiwa Rais, mimi nataka niseme jambo moja, kwamba kuna watu wanasema kwamba mchuzi wanakunywa lakini nyama inawazuru. Mheshimiwa, mchuzi ule una chembe chembe za nyama na tayari watakuwa wamekula nyama. Sasa mimi nilichokuwa nataka niseme, sitokuwa radhi kukuona unatukanwa ndani ya mkoa wangu. Hili halitowezekana, lakini na mkoa wa Kusini vile vile. Mheshimiwa, kuna mtu anasema kwamba mimi inakuwaje tangia jana nasimama naeleza masuala ya kisiasa. Mheshimiwa, kwa mujibu wa katiba ya mwaka 1984 mimi kweli ni mtendaji. Sheria ile katiba inasema mimi ni mtendaji. Lakini katiba ya Chama cha Mapinduzi inasema mkuu wa mkoa ambaye ni mwana CCM huyo atakuwa ni kamisa wa Chama cha Mapinduzi. Brass Band, asante sana, asante, nisubiri kidogo. Na kwa hili mheshimiwa anaeleza kwamba mimi natumia amri, lakini kwa mujibu wa sheria namba 8 ya mwaka 2014 na mamlaka ya amri, kwa sababu mimi niliapa kiapo kwa katiba, lakini nilikamata msaafu nikasema nitakuwa mwaminifu na nitakuwa mwadilifu. Mheshimiwa, naendelea na uaminifu, naendelea na uadilifu na nitafanya kazi zangu. Mheshimiwa, bado ukuu wa mkoa na uweza, na niachie nifanye kazi. Na kwa bahati nzuri Mheshimiwa, walipoona umemteua Umu Salama walifikiria kwamba wamefika. Mimi ni kisiki cha mpingo, wanachotaka nataka. Oe, CCM safi. Mheshimiwa, nataka nikwambie, yeye anachokifanya sicho nachomwelekeza, lakini tunachokifanya sisi ndio anachotuelekeza. Tunatii amri, tunafanya kazi na wananchi wamenufaika kwa miradi mbalimbali ya maendeleo. Umewasogezea huduma ndani ya jamii kwa sababu ziko karibu na wao, wanapata huduma ya afya, maji safi na salama na kila kitu. Leo anasema mkuu wa mkoa ana mdomo, yeye ana meno matupu. CCM oye! CCM safi! Mheshimiwa, mimi wala sitoshangaa hata ukinipeleka Chama cha Mapinduzi, ajira yangu mimi mwanzo ilikuwa huko. Na ndio maana jana ukaona bango nimesema CCM sihami. Hapo vipi? Hapo vipi? Na mheshimiwa, nataka nikwambie familia nzuri ni ile ambayo hata mama na baba wakigombana wanabakia ndani. Lakini leo ukimwona baba anatukana tukana, mama anatukana tukana, na watoto nao lazima watafanya nini? Watatukana. Kwa hiyo ile suala ambalo wanalifanya, wamekosa sera, hawana sifa, na sisi tutajaribu kuona kwamba mikoa yetu inakaa sawa. Na Mheshimiwa Matari vile vile hakubali kuchezewa kwenye mkoa wake, na yeye ingekuwepo ingesema hivyo hivyo. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi nitaka na mimi nipeleke salamu, kwa sababu leo alipopatiwa nafasi aliacha kusahau kwamba yeye alikuwa na kipindi maalum. Kipindi chake kilikuwa ni cha Umu Salama. Umu Salama ndo mimi, na mimi nashukuru sana mheshimiwa kwa kunipa nafasi hii.